Alright, ladies and gentlemen, karibu kwenye experiment ya Thinkers Production. Another day, another dollar. Na hii ni kwa mara ya kwanza experiment ya Thinkers TV, Thinkers Production inakuwa launch leo, na I hope utaenjoy kwa yale yote ambayo utapata fursa ya kuyatazama na kuyasikia pia kupitia Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Kama bado huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo kwenye platform ya YouTube, andika Thinkers TV, maneno mekundu yanasomeka subscribe ya kliki hayo kupata notification kila baada ya post. Tunao miongoni mwa wanamuziki kutokea hapa hapa Lovey Dovey City, lakini halikadhalika niko na beautiful lady kutokea Thinkers TV anaitwa Alright, lakini niko na Baguji hapa, right?
Umikan.
Yeah.
Dachi Mahesabu kuzuri eh?
Yeah man, yeah man.
Nipo na StarZeal, nipo na Damy Voice. Hii ni crew nzima ambayo leo itapiga mastori mingi kuhusiana na mziki wa Tanga. Kuna vitu vingi ambavyo tutaweza kuuliza, lakini pia vile vile kwa moja moja mziki unakwendaje na harakati kama hizo. So hakikisha unakaa na sisi mwanzo mwisho kuweza kupata hizo details zote, kuweza kufahamu vingi zaidi. Behind the camera anaitwa Peter. Okay, miongoni mwa story ambazo leo tutazipiga pia kuhusiana na experiment ya Thinkers TV ni ramani ya mziki wa Tanga sasa hivi. Unaenda wapi, ukoje? Na kuna vitu vingi ambavyo vina happen, wasanii kila siku wanaibuka, lakini hatuoni kufika pale. Tunaanza na Baguji. Baguji, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kuzuri eh?
Kuzuri haswa tena.
Ah, naona harakati zinaenda mzee.
Yeah, taratibu.
Perfecto ni miongoni mwa ngoma ambayo tumeona imeenda mbali sana, ukaamua kuifanyia video.
Yeah, of course.
Oh, okay. Kwa nini uliamua kumshirikisha Roma?
Ilikuwa ni coincidence. Unajua yule jamaa ni shabiki wa muziki wangu, kwa hiyo nilifanyaga kwenye studio za hapa Tanga, nikamtumiaga akasema this is it. Kwa hiyo hebu unaweza kufanya kitu kwenye hii jambo, nikamwambia basi haina shida.
Alright.
Kwa hiyo ikabidi tuihamishe sasa kwenye studio za Dar es Salaam ili tuweze kupata voko yake na nini na kuweza kukamilisha mchongo.
Ni miongoni mwa wasanii ambao muda mrefu sana wapo kwenye game, ambao wanatokea Tanga.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo wamepitia. Ramani ya mziki wa Tanga unaionaje sasa hivi? Iko wapi yani? Kwa sababu tukiangalia miongoni mwa wasanii ambao wametoka, yani kuonekana kwenye kwenda mbali zaidi, tunamwona mtu kama Roma, Kala Jeremiah na wasanii wengine.
Yeah. Kera.
Hatuoni msanii mpya kutoka Tanga kumuona anaibuka sasa anakuwa kama icon kwamba ni msanii mpya anafanya vizuri kutoka Tanga.
Yeah. Nafikiri ni time tu. Unajua sio kwamba labda wasanii wazuri Tanga hakuna.
Alright.
Tanga kuna wasanii wazuri wengi. Alafu upepo unakuwaga hivyo. Yani kuna kipindi Tanga ilikuwaga ndo inasifika, yani ndo inaongoza kuwa na wasanii wengi zaidi ambao wapo kwenye mainstream. Lakini sa ikaja Kigoma, umeshanielewa, ikaja wapi? Kwa hiyo ni time tu. Kama vile mziki ulivyohamaga Nigeria, ulivyohamaga South ukaenda Nigeria, ulivyohamaga Congo ukaenda South.
Yes.
Unajua eh? Kuna kipindi ilikuwa Awilo Longomba tuko Koffi Olomide, unajua eh?
Yeah.
Yeah, lakini ukadondoka South. Kwa hiyo ni hivyo, ila cha kufanya ni kwamba tusife, kwa sababu sasa hivi kuna beautiful, yani kila sekta kuna studios nyingi, kuna nini, kuna kwa hiyo iliyobakia nafikiri ni kukaza tu.
Oh.
Time yetu itarudi kwa sababu wasanii wazuri wapo, basi ni kukaza ili mradi kuipata nafasi tena, kuirudisha nafasi.
Sawa, iliyobakia ni kukaza, lakini wakati tunaendelea na mjadala unaweza ukadondosha comment yako hapo kwenye YouTube platform. Comment ni muhimu sana. Dachi, miongoni mwa marapa ambao wanafanya vizuri wanatokea Tanga na kuona kwenye saifa nyingi zinazofanyika nini.
Oi. Ndio.
Lakini rap game yetu ya Tanga tumeona mara mwisho imewakilishwa na watu kama kina Roma. Vipi, hatuoni mtu mpya kutoka Tanga ambaye anafanya rapping anafika pale? Nini shida?
Ah, well, unajua bana, huu ni mchezo afu mchezo mtamu sana, unajua zile. Sasa kama tunafanya rap, kani wewe unaona hamna wasanii wakali wa rap Tanga?
Wasanii wakali wapo, lakini kwa nini hatufiki pale?
Wapo na tunajitahidi kufanya mziki mzuri tu. Umeona bana, kama tatizo ni production, tunajitahidi kufanya production kali tu na tunatoka mpaka mjini na vitu kama hivyo, lakini pia kuna vitu vinatuangusha, unajua zile.
Right?
Kama hatuwezi kupata support mabraza ambao wapo kwenye hiyo industry kama umewataja hapo akina Ibra au vipi bana, kama ingekuwa wanaweza kushika mikono madogo ambao wana rap Tanga, sio lazima awe Dachi, unajua eh. Angekuwa mtu yoyote, lakini ikawa safi na inspire watu wengine, na wengine akitoka ampe nafasi mtu mwingine.
Yes.
Kwa hiyo kama wenyewe waoni, still si tuna hustle, lakini tunapambana, nafasi zetu zipo na tunaamini kwamba nafasi ipo, nafasi yetu iwe Tanga ipo kwenye rap.
Sawa. Ngoma yako ya mwisho inaitwa Tanga.
Yeah man.
Miongoni ambao ni ngoma ambayo tunaona kabisa inaenda kwa sababu kitu kizuri huwaga kiendi kwa haraka.
Mdogo mdogo kinafika. Umeitoa ina kama mwezi sasa hivi, si ndio?
Yeah man, na kama mwezi hivi kama na wiki labda. So unajua aim yangu kubwa katika ile ngoma ni kufanya tu kazi ya kizalendo. Unajua nimekuwa nikifanya ngoma zangu binafsi, mizuka yangu. So unajua zile kuwaka, nimefanya Kirikuu, nimefanya bila shaka, lakini nimekuwa tu ni feelings zangu mwenyewe. Lakini sasa nikathubutu kusema nifanye kitu cha kizalendo ambacho kila mtu atafeel. Ninapotoka wapende, waone, ah, jamaa akafanya rap kwa ajili ya tunapotokea, unajua zile kuwakilisha, na this is hip hop, it's all about representing.
Right? Yes, this is a hip hop, it's all about representing. Tunatokea Lavi Davi City, Tanga Product. Miongoni pia mwa wasanii ambao kiukweli hatujui ni kwa nini upepo ulibadilika kutoka kwenye rap kuja kwenye kuimba ni StarZeal, na kuna watu ambao wanamkubali kwenye kurap, kuna watu wanamkubali kwenye kuimba. StarZeal, mambo vipi?
Kama kawa.
Naona vyeni nini mwanangu magoldi ma.
Ah, muhimu brother.
Harakati za mziki zinaenda.
Mungu anasaidia sasa.
Ulivyotoka kwenye game ya kurap kuja kwenye kuimba, unahisi utofauti mkubwa ulikuwa uko wapi yani? Mabadiliko unayonaje?
Kwenye kuimba bwana kuna watu aisee, sikwambie mtu. Kwenye kuimba kuna watu, asikwambie mtu.
Hebu unaweza ukanipa comment moja kwenye watu wanaoimba rap labda ni kwa upande wako yani oh,
Unajua nia sio kumtengeneza StarZeal wa Tanga na Tanzania.
Oh yeah?
Nia ni kumtengeneza StarZeal fulani hivi international, StarZeal fulani wa Afrima, umeelewa eh?
Yes.
StarZeal fulani wa BET kule.
Yeah.
Tukiangalia Tanzania kiukweli hakuna msanii ambaye yani amevuka hiyo mipaka. Tukiangalia tunaona tu wa kuimba ndio anavuka mipaka na kwenda kuchukua matuzo maeneo mengine.
All right.
Simaanishi kuwa rap inalipa. Ila nia ni kumtengeneza StarZeal fulani mkubwa, sio wa Tanzania. Nikirap mimi nitasikika, lakini ni Tanzania.
Kwa sababu rap haina wasanii wakubwa.
Ushaelewa?
Kwa sababu rap,
Kwa sababu rap
Kwa sababu rap haina wasanii wakubwa.
lakini tukiangalia
rapa yupo hapa. Hebu atuambie kuna msanii gani wa hip hop ana
nje za nchi tunaona wasanii ambao wana pesa mingi, wana makampuni, wanafanya vizuri. Ni wasanii wa rap by the way.
Watu hawajui tu. Lakini rap hata wafanyeje yani, hata iweje yani, it's still a rap, itakuwepo, ilikuwepo, alikuwepo kabla hawajakuwepo. Yani rap is a rap. Ushaelewa bwana? Ni mama, nathubutu kusema ni mama muziki yote.
Yes.
So wajua zile hip hop is a rap.
All right.
So wajua zile nazungumzia kwamba huwezi ukasema kwamba eti rap hamna msanii mkubwa Tanga, wajua zile, au Tanzania ambaye anawakilisha hamna vitu kama hivyo. Tumeona rap imewasaidia watu wengi, imewapa exposure, imewapa endorsement. Tunazungumzia watu kama kina Professor J, nao ni watu wakubwa sana. Wajua zile tunazungumzia watu unajua bahati mbaya tunaweza tukazungumza hapa hakuna Bongo Flava ambaye kaingia bungeni in fact.
Na miongoni mwa wasanii ambao wameanzisha rap kitambo na ilishika kasi.
So wajua zile it's a hip hop.
Baguje upo?
Wajua zile.
Nipo.
Wajua.